Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Karibu sana mpendwa mtazamaji wangu, karibu sana upate kutazama mambo mbalimbali yaliyomo katika Biblia. Na leo baada ya kumaliza sasa kuona miaka ya vilipoandikwa vitabu, sasa tuingie katika jambo jingine. Bado tunaitazama hii Biblia na tunaanza katika jambo jingine, nalo ni hili. Je, Biblia inasemaje? Biblia yenyewe inasemaje? Inasemaje Biblia hasa inasemaje? Kuhusu nani? Kuhusu Mungu, kuhusu uumbaji, kuhusu mambo mbalimbali. Je, inasemaje? Kwa hiyo anza kufuatana nami kuanzia sasa, tuanze kutazama mambo mbalimbali Biblia inavyosema. Biblia inavyosema kuhusu mambo mbalimbali. Tutaanza kuyatazama mambo mbalimbali. Hatutasoma, lakini walau tutakuwa tunadonoa donoa mambo fulani fulani, si yote lakini mambo fulani fulani ambayo Biblia inasema au imeandika. Mambo mbalimbali ambayo Biblia imeandika. Labda tuanze na Agano la Kale. Agano la Kale. Agano la Kale tunakutana na kitabu cha Mwanzo kabisa. Kitabu cha Mwanzo kabisa. Hiki kitabu cha Mwanzo na chenyewe kimeandika mambo mbalimbali mengi tu, lakini sura ya kwanza na ya pili. Sura ya kwanza na ya pili hizi zinahusu uumbaji. Hizi sura mbili zinahusu uumbaji. Mungu alipoiumba dunia na vilivyomo na baadaye akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo na sura ya pili hivi vinahusu uumbaji. Hizi sura mbili zinahusu uumbaji. Mstari wa kwanza kwa mfano, katika sura ya kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo hii inahusu uumbaji. Ukienda sura ya pili mstari wa 7, sura ya pili mstari wa 7 tunakuta mwanadamu akiumbwa, mwanadamu akiumbwa. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu aliumba kila kitu. Kwenye sura ya pili akaja akamuumba mwanadamu, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Halafu akamweka katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo sura ya kwanza na ya pili hizi zinahusu uumbaji. Kama nilivyokuambia, hatutasoma, lakini walau tutakuwa tunaeleza mambo yaliyomo katika baadhi ya sura ambazo zimeandikwa na kitabu hiki cha Mwanzo. Kwa hiyo sura hizi mbili zinahusu zaidi uumbaji. Tunamuona Mungu akiumba dunia yote akaikamilisha kila kitu. Ndipo huku mwishoni tunaona anamuumba mwanadamu katika sura ya pili. Sasa baada ya kumuumbia kila kitu mwanadamu anachokihitaji, kila kitu mwanadamu anachokipenda, kila kitu ambacho mwanadamu kitamsaidia, Mungu akaviandaa kwanza. Kwa hiyo Mungu kwa maarifa yake akaona muandalie mwanadamu mazingira kwanza mazuri, ili atakapomleta basi akutane na kila kitu anachokihitaji kwa maisha yake. Na ndicho Mungu alichofanya, akaumba ndege, akaumba wanyama, akaumba mabonde, akaumba mimea, akaumba kila kitu, miti ya matunda na kadhalika na kadhalika. Ndipo alipomleta sasa mwanadamu, akakuta kila kitu kiko tayari. Basi mwanadamu alipoumbwa akakutana na kila haja ya moyo wake, na hii ilikuwa ni njema sana, ilikuwa njema sana kwa mwanadamu. Ilikuwa ni njema sana kwake mwanadamu. Kwa hiyo hizi sura mbili Tulizoanza nazo ndizo hasa ambazo nimeona tuanze kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanasemwa na Biblia au yaliyoandikwa na Biblia. Na tutakuwa tunaenda kwa sura hivyo hivyo, kwamba sura hii inaongelea nini, sura gani na gani, zingine tutaruka, lakini tutachukua matukio yale muhimu, matukio yale ya lazima, sio mengine hayana lazima, lakini yale ambayo sisi tutajifunza kitu. Haya, kwa nini sasa nimekwambia hii? Nimekwambia hayo kwa sababu kukuonyesha kwamba Mungu ni wa upendo. Alitupenda sana. Kwa nini? Alituandalia mazingira ya kuishi safi sana. Alitutengenezea dunia nzuri sana. Iwapo baadaye tutaona huko mwanadamu alikuja kusababisha uharibifu, lakini kwa kweli Mungu alitupenda ajabu. Na mimi nikuombe mwanadamu mwenzangu, pende Mungu, tumikie kwa furaha, muishie kwa furaha, maana anatupenda ajabu. Ametutengeneza kwa ustadi wa ajabu. Ametengeneza dunia hii kwa ustadi wa ajabu sana. Kwa hivyo Mungu wetu ni wa upendo ajabu, anatupenda sana, anatupenda. Mimi siwezi kueleza upendo alionao kwetu, lakini upendo wa ajabu sana sana sana. Basi endelea kumuishia, endelea kumpenda, endelea kumtumikia kwa furaha. Na Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie kila la heri na uwe na wakati mwema. Endelea kufurahia uumbaji wa Mungu, endelea kujifurahia mwenyewe, endelea kufurahia sana uumbaji huu wa Mungu aliotuumbia kwa njia ya ajabu na kwa namna ya ajabu sana. Basi tukutane tena katika kipindi kijacho. Mungu wa mbinguni aendelee kukushika kwa mkono wake. Usikubali kuyumba, baki hapo hapo. Amen.